Asante, thank you. Thank you. Reverend Fathers, thank you, Reverend Fathers and the clergy, Anne Maria Shiko, JM Jr., Maito Nyambura, the immediate JM family, the larger JM family, our leaders wale wamefika hapa, waheshimiwa, watu wetu wa Gilgil, watu ya Nyandarua, Muriega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iciarĩra Mwathani agocwo. Reverend Father, asante sana kwa kutupatia nafasi. When you speak last, you are disadvantaged because you talk to people who are already very tired. Tumeketi sana, so sitaki kuchosha watu. Shiko, tumekuja as we promised when we came to see you at home to escort our mother here, kumpa heshima ya mwisho. A great woman, a great mother, a kind woman, mama ambaye ameweka jina ya JM juu, amesaidia watoto huko Kibra, amesaidia nyinyi kwa biashara, amelea wewe vizuri, amekuwa mkarimu. Our Reverend Fathers hapa wametoa ushuhuda vile aliketi na hawa. So as we bury Terry, we come to say poleni kwa familia. Tuoka kumugiria maithori, tuoka na ngacibũ kumugiria maithori, tondu ũguo nĩguo ithuĩ twĩkaga andũ a nyũmba itũ, ũmwe witũ akĩrĩra tũgoka na ngacibũ kũmũgiria maithori. Na arĩa othe mokĩte handũ ha rũrĩrĩ ndamũcokeria ngatho nĩ gũka kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno na mahoya na mũcumarĩ na kũmagiria maithori. As we say goodbye to Mrs. Kariuki, let us take this opportunity to pay tribute to this great family of J.M. Kariuki. J.M. Kariuki is an inspiration to many people. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by J.M. Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing, bila kuuziwa uoga. Huyu J.M. Kariuki alitetea wanyonge, alisaidia watu wengi sana kupata mashamba, akakuwa wa kusimama na haki ya Wakenya. And that is why he was assassinated on 2nd of March 1975. 50 years down the line, what J.M. Kariuki was fighting is what we are fighting today. Huyu alitishwa, huyu J.M. Kariuki bana ya huyu mama alikuwa anakatazwa kwenda kufanya kampeni. Wa leo huyu Kasongo anakataza sisi kuzunguka Kenya. Same thing is happening. Lakini sisi kama JM hatuwezi nunua uoga hata kama tuko na pesa ya kununua, si ndio? Na tunataka kusema ya kwamba we must fight for the liberation of our country and the economic empowerment of our people. Na hiyo tutaendelea na hatuwezi tishwa. Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Kithinji, wote pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Kithinji, katibu aretwo atia ateu? Wewe Bwana Kithinji, listen here. Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane, kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua, wale wengine umesema wapigwe risasi muuu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu, matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu, biashara imekwama, mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu mmoja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Kati kwa doito. Kati kwa doito. Huyu JM bwana ya huyu mama aliuawa, alikuwa pale Hilton pale juu. Alikuja akaitwa akaambiwa kuna watu wanaita we pale chini. Hao watu hakuwa Onyango, hakuwa Musyoka, hakuwa Onyonka, hakuwa Kiplagat, hakuwa Makwere, alikuwa ni Kamau na Njuguna na Kimani na Mwangi. Ni Mwangi tondũ ndĩrauga JM akunyanĩirwo nĩ andũ kĩ? Akunyanĩirwo nĩ andũ arĩkũ? Akunyanĩirwo nĩ andũ arĩkũ? Akunyanĩri arĩa makunyanĩire JM no makunyanĩire Dedan Kimathi ya nyũmba ĩno itũ. Akunyanĩri acio ũmũthĩ ũyũ nĩo marakunyanĩra nyũmba itũ kwa Ruto, nĩo maratwendia, nĩo maramugĩra ngemi akĩũraga ciana citũ. Andũ a nyũmba itũ twĩmenyerere, tũkĩũraga nyoka tũrage hamwe na kĩ? Na matumbĩ. Nĩguo nyoka yũragwo hamwe na kĩ? Tondũ ndĩmwĩre batha ũnjĩtĩkĩrie, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mwĩkuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona Gĩthĩnji atũbangĩra. Niĩ ndĩmwĩre ma maũndũ marĩa mũndũ ũcio aratũbangĩra ta nyũmba kwa mũtino mũũru, tondũ mũtino nĩ mũhiũ kwĩ ngoma, angĩhĩtia acoke ma nyũmba ĩno itũ nĩ yeka atĩa? Hau nĩho tũrĩ, na nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanacoke nyũmba ĩno itũ mũnyitane ta thimiti. Twaragie gĩkĩ tondũ arenda gũtũgayũkania nĩgetha acoke, tondũ nyũmba ĩno itũ ĩiguanĩte tũikie kura twaikirie hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, mũndũ ũcio akainũka rũci. Arenda gũtũgayania na mũtigetĩkĩre. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũcoke mũmenyerere andũ acio maceraga na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Gĩthĩnji nyũmba ĩno itũ. Ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene he rũrĩrĩ. Kwoguo mũkĩingata Gĩthĩnji na andũ ake matongorie, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na Gĩthĩnji, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na mũndũ wa maheni, na mũndũ ũtarĩ maheni. Sasa father, mimi najua hatutaki tuingize nyinyi kwa siasa, lakini wacha niulize nyinyi fathers, kama huyu Kasongo in 3 years ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, ameuza kila kitu, ati anaambia Wakenya ati tumchague atoe Kenya third world country ati kuwe first world. Kai mundu aratukua wana atia? E ni maheni kati maheni? No mwitikie inyuĩ? No mwitikie? Wa mũico Ndĩmwĩre nyũmba irima rĩrĩ tũrĩ rĩrĩ irima tũrĩ niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndamũikirie irima. Nĩ mwandekeire? Nĩ mwandekeire? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo na irima rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu tũrathondekire ngari itũ ĩtagwo DCP. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba. Raila wa Odinga arahurũkire atarĩ atuĩka president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari ataraingĩraga tondũ arakoragwo na ngari yake na makanga mega. Nĩguo rĩu twĩna ngari itũ, nĩ mũkũnjarĩria makanga mega eh? Na ngari ya rũrĩrĩ nĩno icio ingĩ ciothe nĩ huirubarũ. Nĩguo kũrĩ ũndũ inyuĩ mũtoĩ, mũtikahenio nĩ mũndũ tũgayanie kura citũ ũrĩa twekire 1992 tũkĩhe Matiba na Kibaki tũkĩhotwo nĩ Moi. Rĩu mũkũreherwo mahuirubarũ gũkũ mũgayanie kura citũ mũndũ ũyũ acoke. Nĩ twathira kana tũtiathira? Nyũmba nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthira? Niĩ ndamũhoya, ndamũthaitha nyũmba itũ, niĩ nĩ ndĩrutĩire nginya muoyo wakwa kũgitĩra nyũmba ĩno ndĩkaninwo nĩ Kasongo. No mũngĩaga kũnyitana tũingĩre ngari ĩmwe, maya Ngai nĩ twathira, tũkanyagio ta mai ma therũ, tũkahũrwo kuma Nairobi ta thia tũroretio gĩthaka-inĩ. Njĩra ya kwĩgitĩra ta nyũmba ĩno itũ nĩ kũnyitana Gĩkũyũ na Mĩrũ na Embu na Ikamba. Nĩguo tũcoke tũingĩre kĩama gĩkĩ twarie ruga ĩno, twetĩkĩra kũgayũkanio nyũmba ĩno itũ mũkaugaga yarĩ kuo ndĩarĩ kuo. Ndĩrarĩrire, ndĩramũrĩrĩra, ndĩramwĩra nyũmba ĩno nĩ ngũmĩgitĩra, Ngai andeithĩtie. Ndĩna thigari 15, nyongererai thigari, nyongererai thigari. Hei gavana gũkũ Naikuru ũtangĩendia rũrĩrĩ, hei seneta Naikuru ũtangĩendia rũrĩrĩ, hei mũjumbe wa Gilgil ũtangĩendia rũrĩrĩ, hei ma MCA matangĩendia rũrĩrĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ twaiguithania andũ a Gilgil na andũ a Nyandarua. Niĩ nyũmba ĩno mũnjĩhokere, niĩ ndikomaga, ngomaga hingĩte rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩo nĩ ta toci, tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, na ũrĩa aratũbangĩra ma ũrĩa aratũbangĩra, niĩ mama wa gũthikĩrĩria mwĩtĩkĩre kũgayũkanio ma nyũmba ĩno nĩ yathira. Na ndamwĩra ũũ, nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũkũnyitana, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo. Niĩ ndĩrarora mbere ngona nduma, ndĩ mũtongoria wanyu, na ndingĩaga kũmwĩra nĩ ndĩrona nduma. Na mwatĩkĩra tũgayũkanio nĩ Kasongo akũnina nyũmba ĩno na ndĩgacoka kũrũgama rĩngĩ. Nyũmba ĩno nĩ nyũmba ndathime nĩ Ngai. Ithuĩ tũhiana Mũisiraeli. Nyũmba ĩno itũ mwetĩkĩra tũnyitane, twarie kĩmwe, tũtikona ũru. Anyingatire obici nĩgetha nine nyũmba ĩno itũ, atũgayũkanie 40 versus 1. Na rĩrĩa ndamenyire ngĩmũcokanĩrĩria, ngĩcoka ngĩthiĩ gũcaria arata aitũ makazi nĩ me haha. Nĩ ndekire wega na mũtina mageithia wega, mageithia wega. Hi cousin, mere hi cousin, hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane, wakae pamoja wasikae pamoja. Kende mwire reke niĩ njikare na andũ aya, tondũ twaikara tũrĩ ithuiki mũndũ nĩ agũtũnina. Tũikare na Ikamba na Baruhia na Maathai ndagatũnine. Nĩguo nĩ mwahe rũtha njikare na andũ aya, tũikare nao. Nĩ mũrĩ mageithagia wega mwamona, mũrĩ mageithagia atĩa?
Mũrĩ mageithagia atĩa? Mũrĩ mageithagia atĩa? Thengio mũno nyũmba itũ, nĩndacokia ngatho family ya JM ũguo twauga. Ngai atũteithia tuona thirikari na nĩtũkuona, nĩtũkwambararia nyũmba ĩno ya JM Kariuki ĩrũgame. Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro gũcera? Nĩ mũrĩũka?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mama Nyambura na familia nzima ya JM Kariuki, Shiku and this Josiah man, Josiah Jr., found it difficult to speak, but we found him at Kilimani. This guy had strong ambition, and Rosemary hold this young man. My brother Riggy G na my brother Eugene, sitakuwa na mambo mengi kwa sababu I think it's unfair kwamba the closest friends wa Mama Terry hawakuongea na sisi ati kwa sababu we are national leaders, we take all the time. The late JM Kariuki stood for justice. Huyu mama was the third wife of not just an ordinary politician, but a movement. A movement. And this is why miaka 50 baadaye tumekuja kumwenzi, lakini kwa njia difficult. Kwa sababu tungekuwa hapa, Rosemary, Adio reminded me, but I should have reminded you, 2nd of March was 50 years tangu JM rested. Since JM was assassinated, murdered, assassinated. 50 years baadaye, his third widow, Mama Terry, ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM. Na ndio wakili Ndegwa Njiru akasema kwamba kuna mambo ya historical injustice in this country na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho. Kwa hiyo mama alikuwa mkakamavu kwa kusaidia watoto wake na jamii nzima. Tumeona vile wameumia wengi, na tuko hapa kuiga huo mfano, roho safi ya kusaidia jamii, sio tu ya jamii ya JM Kariuki, lakini Kenya nzima. Hata mapadri wenyewe wametoa ushuhuda. Huo ujasiri wa utumishi tutauiga, lakini pia nataka kutoa hakikisho kwa upande wetu kwamba sisi tutahakikisha kwamba yale aliyosimamia JM Kariuki, moyo wa Kariuki ni lazima pia uigwe. Nimeona JM Kariuki wengi hapa leo walipoitishwa hapa kwa J, my brother Riggy G, umeona hapa wamekuja JM Kariuki wengi. And I can tell you that 50 years tangu JM auawe na tuko Kenya hii, tutahakikisha kwamba justice will be done. Vile JM alikuwa anapigana na ufisadi, nataka nitoe hakikisho tukimsindikiza huyo mama Terry kwamba vile vile with the same vigor ya JM Kariuki tutapigania nchi hii. The same vigor. And I want to assure you, I think is your auntie, auntie wa JM ambaye alituuliza tukija hapa tusisahau niece, ni niece wa JM. Eh? Yule mama yule. Asante, thank you. You told us specifically tukitoka hapa, because some of us have never been here, it is true, lakini tunatoka hapa na nguvu ya kutetea nchi hii, kuirekebisha, kutoa kwa minyororo ya ufisadi, wafisadi na wauaji ambao wanajulikana. So that is our pledge out of here. I was a second year at the university, second Second year student at the University of Nairobi in 1975 wakati JM aliuawa. Nakumbuka vividly, every 2nd of March we used to call it the Heights of March. Na kwa hivyo we cannot forget that. I remember, you may not, I think you are not born, Rosemary, but there was a student who studied law for the longest time I could remember. He was called George Opio. He was sometimes a broadcaster with KBC. I remember George Opio akiambia Wakenya, Kenyans, you, you, and you, stand up and be counted because JM Kariuki has been murdered. Ilisemekana na sijui kama na huyu mama, when we went to see Shiku, akasema he sees a lot of similarity. Akaona, anaona kuna hali ya kuafikiana kwa mafikira na umfu baina ya ndugu yangu Riggy G na JM Kariuki. Namuona JM Kariuki kwa huyu Riggy G. Na kwa hivyo huo moyo zote tukishikamana, Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka. Kenya itainuka. Na kwa hivyo musiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David, ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki. Mji huu will not lack a leader. Kama ni huyu kijana JM, huyu JM Junior aanze kama MCA Kilimani, zote tutakuwa kule. So that the name JM Kariuki in the next dispensation ambayo itahusisha watoto itakuwa really clearly that spirit of JM Kariuki. My little sister, my sister pale Rosemary, I want also to tell you, tumekuwa juzi kule kumwenzi ndugu yetu Raila Odinga ambaye alirecommend wewe uwe CEC kwa serikali ya Nairobi County, because you came as Azimio, you are not there as UDA. Yeah? Huyu mama huyu Rosemary, I knew that kama tungeshinda kama Azimio, Rosemary huyu angekuwa waziri kwa serikali ya Raila Odinga. Hiyo nayajua kabisa, nayajua, and it is true, kuonyesha kwamba there are some amongst us ambao bado tuna mwenzi sana ndugu mzee wetu huyo JM Kariuki was really, really, as I said, a movement. He wasn't just a leader. He had that vision. Umesikia vile hata wajane wake walikuwa wanaenda kupigania campaign, anapatia leaflet, lakini anauza pesa pale kwa petrol station, alafu nyingine anaambia peani, give it to the poor. I've seen also that spirit in Shiku. Shiku, keep it up. I can tell you, you are deeply spiritual. Keep it that way. Keep it that way, and the good Lord will be with you. Perhaps your late mom, had she not miscarried because of the trauma when James was killed, maybe you would have a brother. But I tell you, you have so many now hapa. Umeona so many, wengine wadogo wachache. Keep up the spirit. We'll be there with you, God willing, to deliver a nation that is going to bear the spirit of JM Kariuki, ambaye alikuwa shujaa aogopi. May the good Lord rest Mama Terry's life in everlasting peace.